Maeneo haya ya baharini na kubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa ajili ya kuweza kushuhudia namna gani ambavyo mama yake Tajiri Chui kwa mara ya kwanza anakubali gari ambalo mara ya kwanza alipewa kama zawadi, lakini pia akawa amelikataa. Baada ya ile gari la kwanza kuwa limeungua, hili ni gari la pili ambapo mama atatueleza kwa nini ameamua kulikubali, ni kipi ambacho kimemfanya yeye aweze kulikubali, ili hali mwanzoni alisema ya kwamba hawezi kupokea gari ambalo ana mashaka na utajiri wa mwanaye. Mama, habari ya kwako?
Salama.
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Unaendeleaje?
Namshukuru Allah niko vizuri.
Leo umetushangaza kidogo, maana mara ya kwanza ulikataa zawadi ya gari, lakini leo tumepigiwa simu na kuambiwa kwamba mama yuko hapa kwa ajili ya kuweza kupokea gari. Tuna maswali mengi ya kujiuliza, lakini tuanzie hapa. Kipi ambacho kimekufanya mpaka uweze kukubali zawadi ya gari?
Mara ya kwanza nilikata gari nilikuwa na maono. Maono niliokuwa nayo nadhani hata nyinyi mmeyaona. Ile gari limelipuka. Sasa ile gari ilikuwa ni jeneza. Ndio maana nikalikataa. Hii ya mara ya pili nimelikubali gari kwa mwanangu. Gari ni nzuri tofauti hata na lile, bora hata lile lilivyolipuka kwa sababu lilikuwa lina vitu ndani ya gari.
Hata la mwanzo lilikuwa jipya kama hili, lakini hili umelikubali, lile ulilikataa.
Hili kidogo alhamdulillah, ile zuri lile sikulipenda lile. Sijalipenda hili kidogo mashavani nalipenda. Lakini inanishangaza kuja kuja baharini huku niambiwa njoo huko baharini kuna mzigo wako uje kuchukua. Nishangaza nakuja kukutana na gari kama hili. Lakini na mashaka nalo hili gari. Kwa nini nakuja kulipokelea baharini?
Hicho ndicho ambacho pia kinatufanya hata sisi tujiulize maswali kwamba kwa nini haja alipokelee baharini na kwa nini alikubali, kwa sababu bado kuna zile chembe chembe za dalili mbaya juu ya kile ambacho anakifanyia mwanao, kwamba kwa nini haja akukabidhie gari baharini.
Baada tumekamatana kamatana tukaenda kwa Mwamposa. Mwamposa akapata pata maombi kidogo, naona kidogo atajirekebisha yale mambo yake aliyokuwa nayo. Ndio maana mimi nilikubali gari ila nalikubali hili gari lakini na mashaka nalo, lakini nitalichukua kwa ajili ya biashara zangu, nitalifanyia biashara, nitalifanyia huba.
Utaligeuza ni liwe huba, liwe huba, okay.
Liwe uba, Liwe uba ili niingizie kipato ambacho cha halali nitakachokuwa nakitafuta mwenyewe, lakini sio sema yeye tena nitalipiga mafuta ili ya Mwamposa mpaka basi. Yaani hata yeye akija kuingia, yani akikutana na vitu anakutana na vitu vya Mwamposa, mtu anampiga, biashara inamwishia.
Mara ya kwanza watu walikupongeza kwa zile jitihada ambazo ulizichukua, uamuzi ambao uliamua kuchukua kama mama kwamba ulikataa gari na watu wakakupongeza sana. Hii ya pili hujawahofia kwamba wanaweza wakazungumza pia kuona kama vile ni kigeugeu, ukawa umewaangusha pia baadhi ya watu ambao walikuwa wanakusupport kwenye kile ulichokuwa unakifanya?
Wao waendelee tu kukomenti kwa sababu hata wenyewe kama ni mwanamke au ni mwanaume wanajua mtoto akinyia mkono huwezi kaukata. Naona hata mimi mwenyewe nikaona sio vizuri kuto kukataa kabisa na hichi alichoniletea leo. Umeona nikichukue kwa sababu ataniona moja kwa moja huyu mama kwani ana mapepo ana nini? Kila anachomletea ananikatalia, kila anachomletea ananikatalia. Kwa hiyo hivi leo mimi nitalichukua, lakini nitalipiga mafuta ya Mwamposa hatari. Mashehe watalala humu ndani ya gari kupiga dua tu hili gari lisilipuke kama lilivyolipuka lile. Nachoshukuru kwa mwanangu ni hicho, lakini gari lenyewe linachukua, lakini vile vile bado na mashaka nalo. Kwa nini nikuja kuchukulia bahari?
Hukumuuliza kwa nini enda kulichukulia baharini?
Nimemuuliza, sikumuuliza kwa kweli, sikumuuliza kwa nini naenda kuchukulia ile gari baharini. Nikaona tu ngoja nije.
Huoni kama hizo ni dalili za kishirikina?
Meneja yake nikamuuliza kwa nini hili gari nimekuja kupokelea baharini? Akanambia mama, kwa sababu tena na yeye kashajirekebisha rekebisha kidogo, anajirekebisha yale mambo ya zamani alikuwa nayo sio sana, kutokana na mambo mengi yaliyotokea huko nyuma mliyofanya mpaka kunusurika mimi kufa ile gari kulipuka. Hebu jaribu mama, hivi leo kulichukua tu kidogo. Ndio nimechukua, lakini nimeshaka nalo, kwa nini nimekuja kulipokelea baharini?
Na wewe baada ya kulichukua ndo kulifanyia biashara
Tena sana, nitalipigia kazi alafu nitalipiga upako hili, yaani hata yeye mwenyewe akija hapa akisema kiligusa, hata kusema ngoja nifanye kitu fulani kalilipuka kama alivyolipuka lile, ili alilipuka
Kwa hizi siku za hivi karibuni ana mabadiliko yoyote?
Ya kidogo. Nashukuru Mungu ana mabadiliko kidogo, Na watu wengi wakanishauri, wengine wakanambia wa ndugu zangu tuseme, wakasema basi uchukue tu utafanyaje, lakini pokea huku unapokea, lakini kishingo upande. Na mimi nalipokea, lakini bado kishingo upande, lakini anyway tutaifanyia kazi.
Kishingo upande, sije likalipuka tena.
Alilipuki ili alilipuki ili ndalipiga upako mashehe atalala humu kuombea dua mpaka unakucha. Alipiga albadili na mafuta maposa humu ndayapaka, hata kufanya kitu kingine kibaya.
Ushapokea gari, nini ambacho unamwambia Tajiri Chui?
Namwambia mwanangu, namshukuru kwa kunipa gari, asante sana, ila kama ana vitu vyake ameviweka humu, labda mtego au mtego safari alilipuki na mtego wake utamishia mwenyewe.
Bana, kama ni mtego basi Tajiri Chui atalipuka mwenyewe.
Atalipuka mwenyewe, Atalipuka mwenyewe safari.
Tayari kinga tunayo ya kutosha kutoka kwa Mwamposa.
Kabisa, kwa Mwamposa mashehe wote albadili humu italala humu. Yaani kama ananipa kimtego, humu albadili italala. Tena safari nitalianzia kuendesha mwenyewe. Na
Sasa unawaambia nini wale ambao walikuwa wanakuunga mkono kwa uamuzi wako wa mwanzo kukataa gari kwa sasa, maana watachukulia tofauti hii hali ambayo umeamua kuifanya?
Wasichukulie tu tofauti, na wao wenyewe wanajua kwamba wamama huwa tunakwenda mwisho wa siku tunabadilika kidogo, tunawasamea watoto. Umeona, tukisema tuwakazie moja kwa moja inakuwa hata kwa Mwenyezi Mungu haipendezi. Haipendezi kabisa. Jamii nayo zote watanifikiria vibaya, kwa nini mwanae kile anachompa anakataa, mwanae kwa nini kile anachompa anakataa. Kwa muda mwingine unakwenda, mwingine unakubali. Kama hivi leo nimekubali ile gari, nashukuru Mungu. Lakini nalikubali, lakini japo na wao wenyewe watasema kwamba mama mtu kalikubali ile gari kwa sababu gani? Nalikubali kishingo upande, kwa sababu maono ya mara kwanza nadhani wao wenyewe wameona gari hili limelipuka. Hili la mara hii mimi nitalichukua, nitalala na mashehe humu, nitasoma albadili Mwamposa humu, nitamwita atakuja kupiga upako humu, ili gari halilipuki kama lilivyolipuka lile, na nitalifanyia kazi. Biashara ya vitumbua tena sifanyi sasa hivi, nitakula hela ya gari.
Utakuwa hela ya gari, biashara ya vitumbua tunaachana nayo.
Naachana nayo sasa, nitakula hela ya gari.
Wao wanasema umefilisika, ndio maana umeamua kulichukua gari.
Kufilisika sijafilisika, nimefilisika mikono wakati ninayo, maana ile ni kazi ya mikono yangu. Na siwezi kufilisika na mzigo yote ninayo pale ndani. Kwa hiyo safari nitapumzika kama miezi hivi, niangalie kama mwezi mmoja au miwili, niangalie litalipuka kama lilivyolipuka lile. Nikikuta lijalipuka, hii ngoma bye bye hizo. Haipati Tajiri Chui tena ile gari. Yaani hii ndio ngoma basi tena nalichukua.
Sawa, tukushukuru.
Mama, unaonekana una nuru sasa hivi, pesa zimeanza kukutembelea.
Pesa sawa zitanitembea. Yaani pesa itaanza kunitembea, lakini tunapokea tu hizo pesa zenyewe, lakini kishingo upande.
Yaani uso umeanza kutakata.
Eti
Tabasamu inaonekana.
Basi wanangu, nashukuru na nyinyi mkiona hivyo.
Pesa haijifichi.
Na nyinyi nashukuru. Lakini haiendi bado.
Unahisi ni thamani kama shilingi ngapi mwanao amekupa?
Hii hapa milioni 30 naona. Milioni 30. Maana hili tofauti lile la kwanza lile ilikuwa milioni 25 ile. Ili hapa naona 30 kidogo, hata mimi nimelipenda.
Una mpango pengine wa kumkaribisha nyumbani kwa ajili ya kuja kumsomea kisomo na vitu vingine ili kuweka mambo sawa juu ya kile ambacho kilitokea katikati?
Mimi nitamkaribisha nyumbani aje nimpige kisomo na waandishi wake wa habari wote waliokuwa wakija wakinipambania wako pamoja na mimi, na waomba nao wafike nyumbani kwangu nije nipige kisomo, ubwabwa kwa wingi, watu wale wanywe wasaze siku hiyo.